Nilikwambia kwamba tutakuja kudiscuss ni kwa nini baadhi ya record label kubwa Afrika zinakimbia kuwasign wasanii wa kike. One time nakumbuka nilisikiliza interview ambayo alifanyiwa msanii ambaye muda huo alikuwa pia ni rais wa record label kubwa miaka hiyo nchini Nigeria, anafahamika kama MI. Record label hiyo ilikuwa ni Chocolate City, na wakati huo alikuwa anamsimamia Victoria Kimani. So basically akaulizwa inakuwaje huyu msanii anakuwa hasimamiwi kwenye level ambazo anatakiwa asimamiwe kwa sababu she's very talented na issues zingine kama hizo. So alitoa sababu zake, na miongoni mwa sababu ambazo alitoa ni gharama, akimaanisha kwamba kuna gharama kubwa sana unahitaji uwe nayo, as unahitaji uinvest pale ambapo unakuwa na msanii wa kike, kwa sababu msanii wa kike unaongelea nguo za wasanii wa kike ambazo wanapenda kuvaa kwenye maisha yao ya kawaida, kwenye lifestyle zao, kwenye show, kwenye video ni gharama. Lakini pia nakuja swala la makeup, ni kitu ambacho anafanya kila siku anapokwenda kwenye interviews, anabidi apakwe makeup. Makeup ni gharama. Akienda kufanya photoshoot inabidi ulipie sana hiyo makeup, unless anakuwa na makeup artist wake, na huyo ni mfanyakazi ambaye anakuwa anazunguka naye muda wote, so pia naye anabidi alipwe na makeup zinabidi zinunuliwe. Umeona? So mpaka hapo tumeshazungumzia nguo na makeup tu za huyo msanii wa kike ni gharama. Tunakuja kwenye lifestyle. Lifestyle ya msanii wa kike lazima umweke kwenye mazingira ambayo ni mazingira ya kistar, mazingira ya kibrand. So lazima awe na ghetto kali, awe na nyumba ambayo inaeleweka ili uweze kumbrand jinsi ambavyo unataka, lakini pia awe na ndinga ambayo inaeleweka, kitu ambacho tumekiona walikifanya vizuri WCB Wasafi kwa msanii wao Zuchu. So cha kwanza ambacho alikizungumzia MI miaka hiyo ni kwamba kumsign na kumsimamia msanii wa kike kwenye record label ni gharama kubwa zaidi kuliko msanii wa kiume. Vitu vingine ni vishawishi. Pale ambapo unajaribu kumsign msanii wa kike, jua kwamba ana marafiki, ana familia, na utabidi udeal na changamoto kutoka kwa marafiki na changamoto pia kutoka kwa familia. Marafiki watamwambia unaona sasa umeanza kuwa msanii, utakuwa kama mtu fulani, utakuwa na skendo hizi, utakuwa na drama hizi, maisha yako yatabadilika, utakuwa unaitwa majina ya ajabu mitandaoni, utakuwa unasemwa na issues zingine kama hizo. Hao ni marafiki. Ujaje kwa familia. Familia, kuna familia zingine ambazo hazielewi sanaa ni nini, hazielewi kwamba mtoto wa kike anaweza kafanya muziki, anaweza kafanya sanaa na akawa na mafanikio makubwa kuliko hata wasanii wa kiume. So mwisho wa siku familia inaanza kumuona tofauti. Kuna hata familia zingine sometimes wanamuita binti wa kike ambaye anafanya sanaa muhuni, kwa sababu wao wanakuwa hawana ule uelewa wa kutosha wa kwamba hii ni sanaa anayofanya mtoto wetu. Changamoto nyingine ambayo alizungumzia one time alikuwa ni producer mwingine kutoka Ghana, alizungumza na kusema kwamba kitu ambacho yeye kimemfanya ashindwe kusimamia wasanii wa kike ilikuwa ni mapenzi. As in, unakuta msanii wa kike kweli, she's beautiful, she's attractive na afaa vizuri, amekuwa maarufu, anapata boyfriend ambaye ana pesa. Huyo boyfriend mwenye pesa anaanza kuona kwamba bana, kwa nini mimi sikupe hizi hela ambazo unatengeneza wewe kwenye mziki watu wasikuone, mimi nikufiche. So mwisho siku sasa wewe ambaye unamsimamia huyo msanii wa kike unaanza kushindana wewe versus boyfriend wake, mume wake, fiance wake, haijalishi mchepuko wake, danga lake. Yani mwisho wa siku unajikuta huko kwenye mashindano na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, na dakika za mwisho utajikuta kwamba wewe utashindwa, kwa sababu yeye atasema mimi siko tayari kumwacha mpenzi wangu kwa ajili ya huu muziki. Muziki naweza nikafanya sehemu yoyote, lakini huyu mtu kanipenda. So mwisho wa siku unajikuta umeinvest pesa nyingi, unampoteza msanii wako kwenye masuala kama hayo. Kitu kingine kinaitwa poaching. Record label yoyote ikiona msanii wa kike amesimamiwa vizuri na amepata mafanikio, lazima label zingine zianze kumtamani. Na poaching ya msanii wa kike ni tofauti kabisa na msanii wa kiume. Msanii wa kiume anaweza kaletewa pesa, gari na issues zingine kama hizo. Msanii wa kike analetewa mafanikio yote ambayo wewe ulikuwa unampa, alafu zaidi. Umeona eh? Yaani kama mara mbili hivi au mara tatu ya kitu ambacho wewe ulikuwa unampa. So inakuwa ni rahisi sana yeye kushawishika kuhama record labels. Na hii tumewaona wale ambao wana invest sana kwenye mziki Nigeria wakilalamika kwamba bana, tunapom lockdown msanii wa kike tunam lockdown kwa 100% kwa sababu Nigeria ni miongoni mwa nchi ambazo zinafahamika kwa poaching of artists, as in msanii unafanikiwa afu label zingine zinaanza kukutamani na zinakuchukua zinakupeleka mbele zaidi. So utajiuliza hizi sababu zinakuwa zina impact vipi hiyo issues? Na impact kwa sababu mwangalie msanii ambaye amefanikiwa sana Afrika ambao tunawazungumzia na kuwatolea mifano wa wasanii wa kike. Tunamzungumzia Tiwa Savage. Ushamsikia Tiwa Savage amemsaini msanii mwingine mwenzake wa kike? Tunamzungumzia sasa hivi tuna Ayra Starr, Tuna Tems, umeona bana, kulikuwa kuna Dija, msanii mwingine kama Shay Shay, Simi, tumzungumzie Yemi Alade. Umeona, so wasanii kibao wa kike ambao tumesha wasikia na tunajua majina yao. Fanya research yako, angalia, je, kuna mmoja ama nyingine wameshawahi kuonyesha interest ya kumsaini msanii mwenzake wa kike? Hapana, kwa sababu wao wanajua gharama za kumsign, kummanage na lifestyle ya msanii wa kike ilivyo. So tunapomwona Nandy amemsajili msanii wa kike kutoka hapa Tanzania, kwa namna moja ama nyingine lazima tumpe tano kwa sababu ni shughuli kubwa, na tumuombee kwamba ataweza kufanikisha career ya huyu msanii.